Nisikize nini?
Babe, calm down.
Don't babe me.
I'm the one I'm talking.
Don't babe me.
Please. What's the problem?
What do you mean what's the problem? The problem is here. Oh my goodness.
Hatukutanangi kila siku. Unaona? There's no
So uko na backup?
Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa mazemi. Kila siku nasemaga niko kila sehemu, kila sehemu ya kufanya maajabu, kila sehemu ya kufanya vituko fulani. Alafu niko ndani ya Johncena Silver TV na mtanisamehe kidogo leo I'm not feeling well. Yeah, naoma kidogo alafu ndo hivyo. I'm not feeling well in short, but kazi lazima tupige bana, unaelewa. Leo niko na mshikaji fulani ambaye niliwahi mfanyia loyalty test kitambo kidogo, ndo hivyo amenitafuta, amenisaka sana tu, ndo hivyo sasa tufanye. Anataka kurudiana na mpenzi wake ambaye waliachana in a bad way, na hiyo nitawekea hapo mbele kidogo. Hapo kwanza yenye nimewekea hapo nyuma angalau uone vile ilikuwa. Yeah, so hiyo video bado kama hujaiwatch utaifuatilia uende uiwatch. Ni kama alikuwa anamcheat, ndio hivyo alikuwa anatoa wanawake wengine masuruali sana, yani huko nje alikuwa anawatoa sana kwa kweli. Si kama ni ukweli, lakini leo nataka tuambie ni kitu gani ambacho labda ametufanya ametutafuta, ndio hivyo tupige story. Mambo bro?
Ah, niko fresh. Yep.
Hali imekuwaje?
Hali kwangu si sehemu imekuwa nzuri. Unajua ukiona mpaka nimefikia sehemu ya kutafuta, ujue labda naumia sehemu nyingine. So lazima nikutafute, unajua ndio ulikuja ukatuambia unataka at least tuambie ni ukweli. So ikabidi nimekutafuta, at least kama naweza rudia na mrembo wangu, tuone nini tunaweza fanya next. Yeah.
Sasa bro, okay, wewe mwenyewe unajua uli overreact sana, ukamwambia kwenda huko, ndio hivyo sasa kama unakasirikiana naye, pia ni mwanamke ambaye ana hasira sana, unaelewa. So ni kitu gani ambacho labda sasa umeamua kunitafutia sasa?
Ah, unajua mwanaume lazima kuna vitu zingine utaficha kidogo, alafu kuna zingine utasema ukweli. Because unajua hiyo time ningesema niambie huyu demu ukweli, vitu zingekuwa different. So ikabidi nimdanganye. Enyewe for real, for sincerely speaking, unajua na mwanaume mwenzangu. So lazima nikudunge tu reality. Huyo dem mwenyewe okay, nilikuwa namcheat, but for sure nampenda, lakini hata kama nilikuwa namcheat but
So bro, ni kitu gani ambacho labda kilikufanya ukakataa kabisa, yani ukasema umcheat, eti hiyo ni best yako na hujai mfanya chochote? Ni kitu gani kilikusukuma ukakataa?
okay, unajua dem yangu tumekaa naye for long, so ni mtu namunderstand. So ningesema nimfungulie ukweli, hiyo siku kungewaka moto. So ilibidi lazima nimfiche kidogo, alafu sasa ndio baadaye nikuja nimwambie ukweli. Kwa sababu siku ningesema yenyewe kweli nilikuwa namcheat, I'm sure ni sasa hivi tungekuwa tunaongelea story nyingine. Unaona, sasa ikabidi at least nimdanganye kidogo. Kwanza ningoja cool, then sasa nikuja nimwambie ukweli. Yeah.
So in short, labda muda wote labda venye niliwafanyia loyalty test mmeongea naye tena?
Siwezi sema tumeongea cause simu zangu hashiki. Najaribu kumtafuta kwa simu hashiki, nimejaribu kubonga na sister zake, wanasema bado haongei, so it's like nimekuwa confused, unaona. So leo ndio mama nikutafute, naona kama tunaweza mfikia, lakini sioni kama tunaweza rudiana.
Okay, mimi huwa naongea naye sana wakati mwingi, wakati fulani hivi naongea naye, lakini sasa nilipomuongelesha akasema mambo yako hataki kabisa, unalichukuliaje aje ili labda?
Unajua ni kawaida ya mrembo labda akisha lose something, ukishamkosea kuna vitu lazima kwanza akae chini ajiulize mbona imekuwa hivi, labda makosa ilitokea wapi. Unajua roho ya msichana na roho ya kijana vitu viwili tofauti. Unajua sisi ni watu tunaweza fanyiwa kitu na at least turudi kwa normal place haraka, lakini unajua mtu kama demu ukimkosea anachukua long sana kuforget mtu ama kuforgive mtu. So ndio nimeonelea leo kama tunaweza mpata at least tumuongeleshe, at least siwezi sema ati hawezi rudi ama atarudi, but I want to try. Yeah.
Okay, you want to try, labda katika mind yako unafikiria ataweza kurudia ama ndo hivyo uko zile 50-50?
Niko 50-50, lakini for the meantime kulingana venye huyu dem tumetoana, najua atarudi, lakini najua ita take time kidogo, lakini najua kurudi atarudi. Lakini najua ita take time kidogo, but mwanaume lazima ujipatie roho, unaona? Lazima ujikakamue because si kitu ya kawaida, si kitu rahisi. That's the thing I know.
So ni kitu gani bro, acha kwanza nikuulize, ni kitu gani ambacho labda kilikufanya labda ukamcheat bro? Because ni mwanamke mzuri ambaye hata wewe mwenyewe unajua anakupenda. Ni kitu gani ambacho kilikusukuma sasa?
Unajua sisi watu wa campus tunakuanga shule, unapata wamekutana na watu shule nini, so sijui ndio kuexplain aje, but yani tuseme tu kitu kaliniingilia, but sikuwa na ile plan ya kumcheat. Yeah.
Yeah, kwani ashai kucheat?
Siwezi sema ashai ni cheat ama ya amai ni cheat, but According to me, sioni kama anaweza nicheat ama sioni kama atanicheat. Yeah.
Ashai kuonyesha dharau? Because unajua ku make decision kama hiyo ya kumcheat na kulala na watu wengine, bro, ni it's a very big thing. So sijui ili happen aje.
Sijui naweza kuambia aje. Okay, kusema ukweli huyu dem hajanionyesha madharau. Ni dem ambaye ananirespect sana na pia namrespect. Na okay, penye tumefikishana na penye tumetoana, yani si kuexpect kama vitu tunaweza fikishana hapo. Unaona? Cause ni dem ambaye mi na mtrust tu sana, ananiamini. So, but then na regret. Na regret a lot. Sijui nini ilifanyika hii vitu ikatokea, but najua kila kitu itakuwa sawa. Yeah.
Okay bro, mimi sasa the only thing I'll do nitamtafuta. Cha kwanza nipigie simu nione kama anashika. Asiposhika si uzuri, unajua place yako.
Najua mahali tunaweza mpata, lakini itakuwa tricky kidogo, lakini tutajaribu tuone vile tunaweza fanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Nipigie. Nione anasemaje, si ndio?
Hello.
Yes, mambo.
Poa.
Uko poa?
Eh.
Oh, si leo nilikuwa nataka nije nikutembelee tupige story. Kuna kitu nataka nikwambie.
Story gani tena?
Si kitu kikubwa sana. Si uko ile sehemu ambayo unakuwaga daily?
Eh, niko hapo.
Sawa, tafadhali nitakuja tu hapo alafu nikwambie. In a few nitakuwa hapo.
Ni sawa, lakini isikuwe story mbaya.
Si mbaya, si mbaya.
Hope uko peke yako, sawa.
Haya, no, poa.
Alright.
Ah. We, anauliza kama niko peke yangu. Anyway.
So, unajua sababu, unajua ungemwambia tuko na wewe, automatically angekubali ndio meet. Cause na mtu tunamuelewa ni mtu wa kijama na kuanga amejam. So but ile muda tumekaa naye ikifikanga time akijam vitu kama hizo, okay, si lazima sio sema tujaikosana. Unajua mwanaume na wapenzi lazima kuna kuanga na ile matofautiano yanatokea sometime. So kuna time huwa si unatofautiana kidogo, lakini tunarudi mahali tunakuwa sawa. Lakini mtu namuunderstand. So ni mtu ukimkosea ana taking time. Ndio akuje kwa normal, ile normal mood yake ya kawaida, anakuanga ametake time. But I hope so.
Okay, itabidi cameraman ukate alafu tuende mpaka sehemu alipo, akikubali tufanye kwenye kamera sawa, na akikataa pia ni uamuzi wake mwenyewe, pia hatuwezi mforce. Ndio hivyo bro, itabidi tuende, si ndio?
Haina shida.
Haya.
Tunaweza enda.
Cut camera man, cut cut tu.